Yes, hello, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni na leo kuna business battle fulani la uhakika. Tutadondoka kwenu na Young Dar es Salaam, Young Dee Paka Rapper. So endelea kukaa hapo hapo tukuletee tubato kuhusiana na Young Dar es Salaam. Lakini kama wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, hii ndio time yako ya kuweza kutangaza na kuuza kupitia platform yetu. Hii hapa ni platform namba 1 ambayo imejikita kuweza kuwasaidia na kuwatatulia changamoto mbalimbali za kimasoko wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo. E bwana, lakini leo kuna business battle fulani la uhakika. Tulisema tunadondoka kwenu na rapper Young Dar es Salaam, siku hizi tunamuita Nyanguva, baba ya Nyanguva mwenyewe kutoka Dream City, Dream City, yani mji wa ndoto kubwa sana bwana. Hawa ni moja kati ya jamaa ambao hata mimi nimeshawahi kukaa kwenye baadhi ya project yao ya ndoto ya mtaa, yeye pamoja na Ebe Nation. Lakini jana ameposti picha akionekana akiwa yupo kwenye kaburi la Albert Mangwair. Ni moja kati ya marapa ambao hawawezi kusahaulika kwenye uso wa Tanzania leo wala kesho, kwa umahiri wake, kwa jinsi alivyokuwa akifanya game yake hasa kwenye mitindo huru. Ngwea ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaweza wakachambua kitu bila hata kuandika na mchongo ukawapoa kabisa. Hata kuna baadhi ya ngoma nafikiri alifanya bila kuandika, au sio mdau wangu? Lakini jana Young Dar es Salaam ameonekana pale na kuandika maneno yafuatayo: had to come to see where the best rapper to ever do it sleep and pray for him on God I felt some things. Hashtag sleep well Ka Obama. Yes, ebana, ikaandika hivyo mwamba kwamba kuhusiana na kile kitu anachokuwa na kifel. Inaonekana kwamba alipita Morogoro na anadai hawezi kupita Morogoro bila kudondoka kumsabai mshikaji wake. Unadhani kwamba mwana angekuwa yuko hai angekuwa anaweza kwenda kudondoka kwenye maeneo ambayo labda angekuwepo sasa hivi? Mwana labda anaenda kumtembelea kila akipita na vitu vingine kama hivyo. Au tunapenda sana kuwapenda watu ambao hawawezi kuongea tena na sisi kuliko watu wanaoongea na sisi, kwa sababu na imani kabisa D yuko na washikaji wengi sana ambao sasa hivi anapita sometime hawezi kwenda hata kuwacheki na nini na vitu kama hivyo, lakini siku akiwa hawapo watawapenda sana na vitu kama hivyo. Kuna comment ya kwake Msodoki, Yankila Msodoki ameandika kwamba RIP Kawizi, unakumbuka that day Young Dar es Salaam, tupo kwenye gari tunaenda Kigamboni, mimi na wewe na Ngwea. Akajitokeza tena Young Dar es Salaam akamjibu, yeah bro, hiyo ndio moja ya vitu siwezi pita Morogoro without kwenda kumcheki huyu OG, ile love was so real. E bwana, ameandika hivyo kupitia comment ambayo amemjibu Yankila Msodoki. Wanaonekana walikuwa washikaji, na sio mbaya kwenda kumcheki mshikaji wako hata kama akiwa haongei tena, hakuoni, hafanyi nini, lakini kihisia huwa tunasema kwamba tunahisi kwamba mtu legend never die, kwamba anakuwepo tu amechili zake sehemu fulani, anakuwa anatuchora na nini na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni upendo na upendo uendelee, sio? Lakini kuna baadhi ya mashabiki wameonesha kumtolea mapovu bwana Young Dee baada ya kufanya zake hicho alichokifanya. Hapa kuna jamaa akajitokeza hapa akamwambia, mwana we unamchosha tu mwenzio kila siku kujipiga mapicha kwenye kaburi lake, sio ngoje la kwako, RIP Mangwair. Aisee, sio mchezo. Yani mwamba akamwambia kila siku kujipiga mapicha kwenye kaburi la mshikaji, sio ngoje la kwako. Kiukweli ni vitu fulani hivi, yani wabongo wamepagawa kinoma, lakini ndio hivyo, kila mtu anaongea kile anachojisikia. Mimi kimtazamo wangu naona kwamba ni fresh tu kwenda kutembelea sehemu kama zile, kuwasabai wale ni washikaji kama sisi, yani sema hawawezi kuongea, wapo tu sehemu fulani wametulia na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Unajua mambo ya imani na vitu kama hivyo. Lakini kwenye business battle fulani la uhakika, hebu tuambie upendo gani ambao unadhani ni sahihi kuonesha kwa wakati? Upendo Wa mtu akiwa hai au upendo wa mtu akiwa tayari ameshazima? Upendo upi ni sahihi zaidi kuonesha? Emshushe komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Bila kusahau kabisa tuna dili zetu za viwanja, viwanja vinavyopatikana Vikindu. Vikindu ni wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kuna viwanja vya ukubwa wa futi 40 kwa 50. Ni vizuri sana hasa kwa vijana, sehemu ya kuanzia maisha ni sehemu nzuri sana. Washtue wana, waambie Vikindu kumenoga kinoma noma, au sio wanangu? Mpaka wakati mwingine tena, chao. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.